Amani, amani ya moyo. Nami nawekeza amani ndani yako. Nami nawekeza amani ndani yako. Na hofu iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Na vaa ujasiri sasa, imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Unajua kuna mtu mwingine analala saa ngapi? Yaani akiingia kwenye kitanda pale atalala saa 8 au saa 9 ndio usingizi unakuja. Tafuta usingizi kila ukitaka kulala hivi unakumbuka madeni. Shtuka. Kila ukilala hivi unakumbuka mgonjwa, unashtuka. Kila ukilala unaweza kukumbuka vile vita vya ukoo, zile vurugu za ukoo. Leo nimefuta hiyo kitu kwako. Leo nafuta hiyo kitu kwako. Endapo wazazi wako walali kwa raha, natangaza waweze kupata usingizi mtamu. Waweze kupata usingizi mtamu. Na naamuru hii nguvu ifuatilie hadi ndugu zako wanaoteseka na kukosa usingizi. Na hii nguvu ninaiamuru ifike hadi kwa ndugu zako wanaoteseka na hali ya kukosa usingizi, popote pale walipo, wakajawe amani kwanza ndani yao. Endapo amani imefutika, haipo katika familia, natangaza amani kaonekane kwenye familia yako na kwenye ukoo wako, na usingizi ukaonekane ukawe mtamu katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa kwenu. Amen, amen. Mpigie Yesu makofi mengi ya utukufu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 10.
Torati 28 mstari wa 10 unasema, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Nao watakuwa na hofu kwako. Unaweza kuketi. Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana. Wewe hapo utaonekana umeitwa kwa jina la nani? La Bwana. Nao watakuwa na hofu kwako. Watakuwa na hofu kwako. Kwa nini watakuwa na hofu kwako? Itakuwa hivi: wakiwa na mpango wa kuleta ubaya kwako, hofu itawaijia, watashindwa kufanya chochote kibaya kwako, na heshima itaonekana kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Anasema naam, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana. Nami nautamkia kwamba uitwe kuanzia dakika hii kwa jina la Bwana. Jina lako liitwe kwa jina la Bwana.